Kila mtu ana karama zake. Tumia karama yako katika kuongoza kata yako, katika kutenda kazi za kata yako au ya halmashauri yako. Utaonekana tu hata kama kuna mwingine. Mimi jamaa inashirikisha tu yote. Kwani sio rasi? Niko na urasi. Teamwork. Timu za mipira nyingi zinafanikiwa, mnazozifahamu zile huko. Nyingi zinafanikiwa kwa sababu zinafanya kazi kama timu. Timu, na waambieni tutaleta mabadiliko ndani ya halmashauri yetu ambao kila wakati imekuwa kunyoshoa kidole. Hiyo ni mwisho kunyoshoa kidole. Sababu sasa hivi hapa tunasukumiana. Nikitokea baya unamsukumia mwenzako. Si umeona hapa? Ah, huyu mtu wa manunuzi, mtu wa manunuzi. Hatuendi namna hiyo. Kama tuwajibika, tunawajibika kama management. Na tukifanya hivyo tutakuwa wepesi wa kukosoana pale ambapo unadhani mwenzetu atakukwamisha. Sasa niwaombe mkurugenzi, hamasisha teamwork. Na teamwork inajengwa kwa uwazi. Lazima tuwe wawazi, kila mmoja awe na access ya taarifa muhimu kwenye management. Lakini teamwork inawezeshwa na uadilifu. Lazima tuwe waadilifu ili kila mmoja ajue kabisa kwamba kwa yule alichosema ndio sahihi. Lakini tukiwa tu tunashuhudiana ndani ya timu kwamba nikimpa mpira yule kweli atafunga, yule mchoyo hata kwa yule ambaye atafunga, hapo hatutakuwa washindi. Nyingine ni bidii ya kazi. Lazima tuwe na bidii ya kazi, maana yake katika kutekeleza majukumu yetu. Tukifanya hivyo, I tell you, lawama zitakuwa mwisho leo. Naomba tuseme lawama mwisho leo. Mwisho leo. Tunakwenda kutekeleza kazi yetu kwa kitimu.
Tunakwenda kutekeleza kazi yetu kwa timu.
Hatutatenda kazi yetu kwa kulaumiana.
Hatutatenda kazi yetu kwa kulaumiana.
Tunakuahidi katibu tawala utaona mabadiliko ya hali ya juu ndani ya halmashauri yetu.
Tunakuahidi katibu tawala utaona mabadiliko ya hali ya juu.
Hii tunakupa nadhiri yetu.